Kila mmoja wetu ni mchungaji, au kwa kizungu wasema shepherd. Kila mmoja wetu ni mchungaji na kila mmoja wenu ni masul, ni responsible katika ule uchungaji wake. Katika hadithi mwanzo ilitangulia imamu, yani mfalme, khalifa wa Islamu ni masul kwa waumini, mume ni masul kwa nyumba yake, mke vile vile, yani mpaka hali ya chini. Yani Mtume alianza mfano wa hali ya juu mpaka hali ya mwisho kabisa. Hadithi kama hii, kwa nini Mtume Muhammad akapiga mfano wa kullukum ra'in? Ra'in, unajua sisi mchungaji kawaida wakati ule kwa mchungaji wa mbuzi. Na hii pia yafungua mlango mwingine wa kumsoma Mtume kama mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachukua wale maswahaba mara nyingine kuwafundisha kitu kwa kupiga mifano, mara nyingine akiwafundisha kitu kwa kuchora diagrams, mara nyingine mpaka maarufu hadithi Mtume alipotaka kuwaonyesha maswahaba umuhimu wa swala, aliwaambia, vipi mmoja wenu ikiwa yeye kila siku nje ya nyumba yake yapita mto mara kadhaa, mara tano, kweli itabakia uchafu nje ya nyumba yake? Masahaba wakasema la. Yani Mtume alitaka kufanya tarsikh mafhum ya swala ya futa dhambi, akawapiga mfano kama vile maji yatakapopita nje ya nyumba kila siku, vile uchafu utakapofutika. Na alipokuja kueleza kuhusu uongozi akaeleza kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sisi tunajua mchungaji, kwanza sifa ya kwanza ya mchungaji, kile anachokichunga yeye hakimiliki ama yakimiliki. Kwa wingi wachungaji walikuwa wao wapo mbuzi na mtu wafanya uchungaji, ule mbuzi si wako. Yani kuna mtu atarudi atakufanyia muhasaba, kuna accountability, bali ushafanya uchungaji wako. Kwa hivyo hii tayari kwa mafumo, kwa wewe utakapokuwa kiongozi, wacha uongozi wa kawaida. Mtume alipiga mfano akasema khalifa, yani imam wa Waislamu ni masul katika raia yake. Nani atamuuliza? Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utapawa qiadia ya kokote, utapawa mahali uongozi, umepawa idara ya shule, umepawa mahali uongoze madrasa, mahali uongoze serikali, uongoze msikiti, uongoze munadhama, uongoze lolote, ujue alakhir wewe hicho unachokiongoza si chako wewe, utakuja mtu baadaye atakufanyia accountability. Kwa hivyo kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji. Sifa ya pili ya mchungaji, kawaida yeye ule mchungaji ana concern, ana hamu zaidi ya kile anachokichunga kuliko hamu yake mwenyewe. Utaona yule mchungaji mbuzi, yani yeye pengine hata mavazi yake hafikiri, pengine hata yani madhari yake hafikiri, yeye afikiria muhimu wale mbuzi wake wako sawa sawa, yani kile flock sio ile flock yake iko sawa sawa, sheep yake ama ni mbuzi wake ziko sawa sawa. Sifa nyingine ya mchungaji, utamwona aenda bidii, atafuta maji yako wapi, nyasi ziko wapi, yani almuhimu raia wake au mbuzi wake ama kondoo zake ama kile anachokichunga kiko katika hali mzuri. Na hii ndio sifa ya kiongozi mzuri. Kinyume na sasa viongozi, almuhimu tumbo lake limeshiba yeye, almuhimu yeye familia yake iko sawa, watu wengine huwa hata yalla ala fi sabilillah. Lakini Mtume asema kullukum ra'in. Huyu mchungaji ukimsoma mchungaji wa mbuzi, yeye sifa yake, na ukiangalia sifa nyingine mchungaji hakuna raha anaposikia sana mchungaji kama mbuzi wake aliyopotea akarudi. Hivyo atakana kiongoza hivyo hivyo. Wewe una raia wako, ama wewe ni imamu msikitini, wafuasi wako, imamu wako mmoja katika umma wako anapokimbia haji tena msikitini, usifurahi. Watakana wewe ufurahi maamuma wako atakaporudi msikitini kwako, uwe furaha yako ni kubwa kuliko unapotoa imamu kumtoa msikitini, yani kutoa mmoja katika wafuasi wako msikitini ametoka na wewe. Sifa nyingine ambayo kwamba mchungaji wa mbuzi alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kupiga mfano naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga mfano mpaka kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ma ba'atha Allahu nabiyan, Mungu subhanahu wa ta'ala hakutuma mtume illa wa kana ra'iyan. Masahaba wa Madina, hadithi kwa Madina, masahaba wale wa Madina wakubwa wamwona mtume akiwa ni mkubwa tu, hawakumuona mtume alipokuwa mchungaji. Wakamuuliza, wa anta, hata wewe pia? Akamwambia, wa ana kuntu ra'iyan, na mimi pia nilikuwa ni mchungaji. Akamwambia, kuntu ar'a, yani ala qararit, nikifanya uchungaji. Ndio utaona mchungaji pia hafikirii material anayopata, hafikirii pesa anazopata. Mtume akifanya qararit, unaweza kusema leo ni pennies, pesa yani ambayo kwamba haina thamani yoyote.
Almuhimu yeye ana raha katika ile kazi yake anayoifanya ya kuongoza ama ya kuchunga kile alipopawa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mikono yake kukichunga. Vile vile mchungaji huu ambaye kwamba Mtume amesema kullukum ra'in. Kawaida mchungaji katika ile mifugo yake ama wale mbuzi wake alionao, ajua mbuzi hawa washazoea, waweza kuenda wenyewe malishoni. Kwa hivyo hata vile anavyotaamul na zile mbuzi zake, hataamul wote kwa msimamo mmoja, kila mmoja ana njia yake kutaamal naye. Utaona mchungaji yuadil mbuzi ambao kwa pengine ni wapya katika lile, utaona yuwafanyia inaya khasa, yani muamala yake ni tofauti kulingana na kila aina ya mbuzi ambao wanazoea. Na vile vile qaid atakikana katika kile anachokiongoza awe na muamala tofauti, si kila watu wako sawa sawa. Mtume Muhammad sallam katika sira ukisoma, watu humjia katika hadithi, nipe wasia, huwa huyu hapa wasia mwingine, huyu hapa wasia mwingine, huyu hapa wasia mwingine. Sababu nini? Kwa sababu ajua kila huyu ana udhaifu wake, huyu ana udhaifu huu, huyu ana udhaifu huu. Bali Mtume mpaka anapodili na maadui alikuwa akidili nao tofauti. Katika sulhu al-Hudaybiyah, Mtume Muhammad sallam walipokuwa wataka sulh, alikuja mtu wa kwanza, mwisho alikuja Suhail bin Amr, lakini kabla ya Suhail walikuja watu watatu takriban. Kwanza alikuja Urwa ibn Mas'ud. Mtume ajua huyo Urwa alikuwa ni katika viongozi wa Makuraishi, ashatembea katika yani daula nyingi, akaona viongozi wako vipi. Masahaba wakamwonyesha madhari ya taadhim ya Mtume ambapo kwamba ikambabaisha Urwa kulingana na hadhi yake yeye. Urwa aliporudi akasema, nimewaona masahaba, akasema mimi nimezunguka, pengine nimeenda ufalme fulani ufalme fulani, lakini sijaona watu wanamaadhimisha mtu kataadhimi Muhammad, yani kama vile masahaba, yani ashab Muhammad wanavyomaadhimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema hakuna hata mate hayaanguki chini, yani kila kitu Mtume Muhammad sallam anachokifanya, yani kanu wasema Urwa hata macho akimwangalia hawaangalii macho akimpatia, yani eye contact, kanu la yuhiduna nadhara ilayhi. Akaja sahaba, akaja mmoja mwingine katika Makureishi ambaye kwamba alikuwa akiadhimisha ibada ya haji. Mtume alipomwona akajua huyu si mtu ambaye kwamba ataweza kutufikisha katika maslaha, lakini ili kumregesha Mtume akamwambia masahaba, harikul hadiya. Masahaba alikuwa wamekuja waenda kufanya umra. Sasa ile kawaida katika msafara julikana hawa mbuzi ambao kwamba watakwenda kuchinjwa kama hadi wana alama zao hasa. Yule alipoona Mtume ameharaki, wale masahaba wamezitembeza zile mbuzi, akajua kuwa hawa wamekuja wamekusudia hili ibada. Akarudi akamwambia hawa watu wamekuja wako tayari kufanya ibada, wacheni. Akaja mwingine ambaye alikuwa ni fasik nini, Mtume hakumpatia bali. Alipokuja Suhail, Mtume akajua huyu ni mtu mwenye hikma, huyu ni mwenye busara, akamwambia sahala Allahu amrak. Kwa hivyo hiyo kuonyesha kwa Mtume kama kiongozi alikuwa ajua mpaka maadui zake sifa zao, ajua nani mimi naweza kufanya naye deal, nani siwezi kufanya naye deal.